Marie Yambo. Katika saa 24 zijazo tutashuhudia kupungua kwa hali ya mvua katika maeneo mengi, tukianzia na usiku wa leo ambapo baadhi tu ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati hadi katika sehemu za magharibi mwa nchi tutarajia mvua katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa pia katika maeneo ya Ziwa Victoria na Bonde la Ufa. Tuamkapo kesho asubuhi, vipindi vya jua vitashamiri katika baadhi ya maeneo, lakini katika sehemu za hapa Nairobi, maeneo ya kati hadi katika sehemu za Kisumu tutarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Ukanda wa pwani tunaona kwamba kutakuwa na hali ya vipindi vya jua sawia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi. Tutupie macho hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba vilevile kutakuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi ukanda wa pwani, hususan sehemu za Malindi na Voi, sehemu za Machakos, Kitui. Hapa Nairobi vilevile kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za Nyeri, Meru, Murang'a na viunga vyake. Katika sehemu za Lodwar na Mandera pia huenda kukawa na mvua katika maeneo machache, tukianzia sehemu za Kisii tukielekea hadi katika maeneo ya Eldoret, Bomet, Kericho, maeneo ya Kisumu, Kakamega, Kitale. Maeneo hayo yataweza kupokea mvua na ngurumo za radi. Tupia macho sasa viwango vya joto ambavyo vitafika nyuzi 38 katika sehemu za Mandera, 36 katika sehemu za Garissa na Lodwar. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri.